Namleta kwenu mtu mmoja hapa, ana ushuhuda wa ajabu mzuri sana, jinsi Mungu alivyomtendea mpaka kumfikisha Karagwe kutoka Sumbawanga. Alikuwepo kwenye kongamano lote hili na amesema siondoki mpaka nieleze matendo gani makuu ambayo Bwana ameyafanya kupitia mtumishi huyu. Nimlete kwenu Rashidi ama anaitwa Elia Joeli. Karibu tafadhali.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Maana ilikuwa kawaida yangu kutaja jina la Yesu katika maisha yangu. Naweza kusema najishangaa sana, au nasema namshangaa Mungu kwa sababu sijawahi kusimama katika kanisa lolote lile kutamka haya ambayo nitatamka mbele yenu. Ni nguvu ya Mungu. Kwa jina naitwa Elia Joeli, ambao majina nilitunukiwa na Mungu mwenyewe, lakini katika jina ambalo nilikuwa natumia kipindi hicho nilikuwa naitwa Rashid Ali Abdul. Tulikuwa ni jina la jina nilikuwa natumia. Mimi chanzo na mpaka kufika muda huu naweza kusema uzima kwanza ni Mungu, tunamshukuru kwa sababu hata sijui nimefika fikaje Karagwe, kwa sababu Karagwe yenyewe ilikuwa ni historia. Hata kwa kazi ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa sijawahi kufika katika mkoa huu. Nilikuwa naenda Zambia huko Kenya ndio nilikuwa nafanya kazi, lakini Karagwe nilikuwa sijawahi kufika. Mimi ni mzaliwa mtu wa Mbeya, wilaya ya Kiwira, ila Sumbawanga nilikuwa ndo chimbuko la kazi yote niliyoifanya ndani ya miaka 18.
Ya kichawi.
Naam.
Ya kichawi.
Naam, kazi ya kichawi. Na hiyo nilipataje? Sio kwamba nilienda dukani kununua, hapana. Nasikitika sana. Ni kwamba kulikuwepo na mamangu mdogo. Nitaenda haraka sana ambao atajaribu kunielewa atanielewa. Nilikuwa naishi na mamangu mdogo, alikuwa anaishi mkoa wa Mwanza. Mimi nilikuwa tunaishi kipindi hiko naishi Mbeya na wazazi wangu. Lakini dada yangu ambaye alinitangulia kuzaliwa, mamangu mdogo alipata uzao watoto wawili tu. Akawa amechukua wale, akasema mama, akaja nyumbani sasa, akamwambia mama ambao ni mama yangu mimi. Akamwambia dada, nisaidie mwanao kwa sababu bado nahitaji kulea mtoto. Nipe huyo mwanao nikae naye. Yule mama yangu alikuwa ni maarufu sana katika jiji la Mwanza. Alikuwa ni maarufu sana muuza ndizi za Bukoba, na hisi hata na huko alikuwa anakuja kuchukua ndizi. Ukifika hata yani hata unge kipindi stendi bado iko Buzuruga, bado ungeambiwa tu kwamba ukitaja jina lile wanamfahamu. Akawa amemchukua dada yangu akiwa mtoto mdogo sana. Akaanza kule chekechea mpaka kufika darasa la 7. Lakini zingatia miaka yote hiyo hajawahi kurudi nyumbani. Mpaka mimi nazaliwa najitambua najielewa, dada alikuwa simjui. Tulienda tu mara moja tu Mwanza kumuona, lakini hatukuwa na ufahamu vizuri juu yake. Kumbe dada alikuwa anatumiwa na mamangu mdogo katika utajiri wake. Alikuwa ashamvalisha vitu, nyota yake alikuwa anaitumia pasipo sisi kujua. Baada ya kufika muda babangu akasema hapana, huyu mtoto inabidi arudi nyumbani ili ndugu zake watambue, sisi tunaweza tukafa wasitambuane, cha msingi inabidi arudi. Kuandikiwa message akasema mimi siwezi kumleta, labda mfuate mwenyewe. Ikabidi babangu ashike safari aondoke kufanya kumfuata. Kumtoa Mwanza akamrudisha Mbeya. Kumfika Mbeya akaandika message. Akamwambia mpelekee dada ambao ndo mama yangu. Mama kuisoma ile message alichokisema aliandika kwamba nashukuru sana dada yangu kwa muda ambao ulinipa mwanao, ila kitakachompata chochote kile usinihusishe. Ile message ikawakutoa kina baba na mama. Wakatulia. Dada alikaa mwezi mmoja akiwa ni mzima wa afya. Ulipoingia mwezi wa pili, dadangu akaanza kuumwa magonjwa ya maajabu ajabu. Mara CTB, mara si maupele mwili mzima, yani maajabu ambayo yana msingi. Siku moja tumekaa asubuhi, tunataka, mama alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Kiwira, babangu alikuwa ni dereva mabasi ya kwenda mikoa, alikuwa anaendesha mabasi ya kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam. Baba alikuwa safari. Tuko asubuhi tunakunywa chai, kila mtu anatawanyika. Yenda alikuwa anabaki nyumbani, sisi nilikuwa bado tunasoma. Dada tuliona anavimba jinsi alivyokuwa amekaa pale, akavimba akanenepa. Sasa sisi tukamtania sema, hii dada umekunywa chai ambaye imekunenepesha kighafla. Tukacheka pale. Hapo hapo akabadilika, sura ikabadilika. Tukasikia sauti zinaongea ndani ya kifua chake, zinatoa salamu za Kiislamu. Baadaye zikakata, sema hakuna mtu wa kuitikia salamu hapa kwa sababu nyote ni wachafu, hamwezi kuitikia. Cha msingi tunaleta taarifa, wewe bin fulani unamfahamu ndio, huyu unamfahamu ndio, huyu tumeagizwa tumrudishe kwa sababu na anafanya kazi kwetu. Vyovyote vile sisi waga hatuvunje hadi, na mkae mkitambua kwamba jini kama hujaokoka Litakuchukua tu. Basi dada yangu, mama yangu, baba aliporudi kutoka safari akaambia hizo taarifa. Baba akapuuzia akasema huo ni ujinga tu, hamna lolote, ampeleke wapi? Kwanza ameongea na majitu gani ambaye yaonekani? Ndio kipindi hiko imani zilikuwa jawa kubwa, ikabidi wakimbie kwa waganga wa kienyeji. Nakumbuka nasikitika sana nikifikaga hapo mimi naisikulia. Nilikuwa kwa mganga wa kienyeji. Mama yangu, nimekaa asubuhi, nimempakata dada yangu, unaona. Basi ninamnyesha uji. Mimi sikuwa sijawahi kushuhudia mtu anakufa. Mimi nimempakata dada, niliona ananiangalia. Baada ya kuniangalia sikujua kinachoendelea, akatupa shingo. Sasa mama alipotoka nje akaniangalia, vipi anaendelea kunywa? Sema ameniangalia afu amekata shingo. Basi mama anayetambua akaanza kulia, akasema dada yako ameisha kufa. Alifia kwa mganga wa kienyeji, ilikuwa mwaka 2000 mwezi wa 4, ilikuwa siku ya Pasaka. Tukambeba, tukamrudisha nyumbani, tukafanya mazishi, tukaendelea na maisha mengine. Mimi kupata kwangu sasa, mimi mwenyewe binafsi, hiyo ilikuwa ni chanzo cha kwanza matatizo yangu. Mwaka 2000 nikiwa shuleni. Mimi nikiwa shuleni mwaka 2001 nikiwa form 1 pale Mbeya Kiwira sekondari. Nilikuwa ni mcheshi sana darasani, yani nilikuwa ni mcheshi sana. Sasa alafu nilikuwa napendelea kukaa viti vya nyuma. Sasa wakati mwalimu anaandika topic pale ubaoni, nikaona kila anavyoandika naona sisimizi ndo ameongozana kwenye ubao. Mimi nikamwambia, nikanyanyuka nikasimama, mwalimu, mbona naona sisimizi ubaoni? Darasa zima likacheka, sema wewe, yani wewe hata nje hata darasani na mwalimu yupo unatania. Tukasema hapana, niko serious. Kipindi hiko mimi natoka nyuma naenda kufuta wale sisimizi ubaoni. Nafika pale kwenye ubao nafuta. Kufuta nafuta maandishi. Ni mimi kwa sauti ya mwisho nilisikia, wewe mbona unafuta maandishi? Sikujua kilichoendelea. Nilikuja kujitambua nimefungwa kamba mikono na miguu na watu wenye nguvu wamenizunguka mwili mzima. Basi nikajiuliza, nimeiba? Na mbona sijawahi kuiba? Hivi kumetokea nini? Nikiangalia wazazi pale mbele wanalia, ndugu analia. Kuna nini? Baadaye upata fahamu, wakanifungua, wakanieleza chanzo na tatizo la kufungwa kamba. Ndio mwanzo wa kubanwa majini mimi. Majini yakinijia kwamba sisi tulimfikisha salama dada yani mwanenu ambaye ndio dada yangu sasa. Tulimfikisha salama. Ila sasa tumemuomba malipo yule aliyetutumikisha na aliyetuagiza kumchukua. Amekosa, ametuambia rudi katika ile familia. Chukua chochote kile ambacho mtaona kinawafaa, mjilipe wenyewe. Ndio tumemwona huyu kwa sababu ana nyota nzuri, tunataka na sheria yetu sisi hatutaki kumuua. Kwa sababu tukisema tumchukue watoto wataishi. Cha msingi huyu nataka abadilishe awe Muislamu, atutumikie kwa sababu tunataka atufanyie kazi sisi. Ndio chanzo mimi cha kwanza matatizo. Baada ya hatua hiyo mimi kunieleza nikasema mimi Uislamu hamna. Kipindi hiko nilikuwa niko dini ya Romani, nilikuwa ni mwanakwaya pia. Baadaye kuniambia nikasema haiwezekani. Nilipata shida sana. Niliteswa kuliko hata dada. Umeona? Nimepigwa, yani mimi nilikuwa ninapigwa makofi na mtu ambaye simuoni. Napigwa fimbo, na hapa Mungu aliniumba tu ni mwili tu. Yaani alikuwa ameniumba. Sikuwa na mwili huu. Nilikuwa napigwa fimbo ambazo mimi mtu simuoni. Ningekuwa walau namuona ningekuwa na punch. Lakini siwezi kupunch kwa sababu simuoni. Iwe matokoni, iwe mgongoni, iwe tumboni, fimbo za kila aina. Umeona? Na fimbo zake sio kwamba ni fimbo moja unavyosikia. Yaani unakuta ni fimbo kama una ambao umesoma vitabu vya Kamsa 20 vyo kwa inapigwa fimbo zake zilizokuwa zile. Yaani ikipigwa moja unapata alama. Umeona? Ndio nilikuwa mimi sasa. Baadaye hiyo hali ninapigwa mpaka barabarani. Kama watu ambao wanijui wananizoa, nimelazwa hospitali nyingi sana kwa watu ambao wanijui. Wananikuta barabarani nimetupwa, wananibeba wanapeleka hospitali kwa watu wa Samaria tu. Lakini kila wakipima hospitali mtu ana malaria na ugonjwa wote. Hapo nishatundikwa drip. Nikipata fahamu nawaambia samahani, mimi hamjui tatizo langu. Halafu muda huo huo nachoma lipo naondoka. Basi baadaye majini akawa ananiambia katika sauti, wewe utulie. Fanya kazi yetu sisi, utafanikisha. Utafanya mambo makubwa ambayo hujawahi kukutana na utainua ndugu zako na utakuwa tajiri mkubwa. Nilichokuwa nawaambia ambacho nataka niwasini kwamba Ibilisi afanyi kazi kwako kwa kukutaka wewe, labda utamani wa moyo wako ndo anachokifanya.
Anatamani vipi? Mpaka utamke neno ndio, yani umekubali kutoka ndani ya nafsi yako. Lakini mimi kuteswa kote miaka yote mpaka kufika leo, nilikuwa nakataa, natamka kwamba siwezi kuwatumikia, nataka nimtumikie Mungu aliyeniumba tu, hata mniteseje. Ndo likuwa teso langu mimi na yenyewe, kwa sababu katika maisha yote niliyokaa sikuwahi kusaini katika kitabu. Kuna kitabu kizuri tu cha kusaini majina, lakini mimi namshukuru Mungu sikuweza kuandika kwenye kile kitabu, pamoja na kazi ambazo nilizifanya. Walikuwa na, yani nasema labda ni Mungu alifanya makusudi tu, kwa sababu watu wanaofanya kazi zile ni watu waliosainishwa kuzimu kabisa, kwa kuonyeshwa siri zote na kufanya kazi zote duniani, alafu akarudi kuzimu akaendelea kuishi.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani labda?
Mimi nilikuwa nimepewa sekta ya kazi kubwa tatu. Moja, kusababisha ajali. Pili, nilikuwa kiongozi wa maajenti ambao wanaingia makanisani kuwapofusha watu.
Ni kazi ya kwanza ilikuwa ipi? Kuua watu.
Ya kwanza ilikuwa ni yani kuua watu, ndio kwa kazi ya kwanza.
Okay.
Ya pili, kupofusha, yani nilikuwa mwenyekiti wa yani wa maajenti ya kuagiza kwamba wewe nenda kanisa fulani, wewe nenda kanisa fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa kiongozi mkuu wa kukagua makanisa, kwamba hapa kuna nguvu nendeni, hapa kuna nguvu ya hivi, nyie nendeni. Kwa hiyo kuna maajenti tofauti tofauti ambao wanaingia kwenye makanisa. Sio kwa makanisa wanaingia maajenti tu. Kuna kanisa lenye nguvu, maajenti wamepangwa special kwamba wewe hili lina nguvu, nenda wewe. Hili lina nguvu, nenda wewe. Au huyu ni mwombaji mzuri, nenda wewe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa. Pili, nilikuwa nina allergy, labda niseme allergy na mchawi, kwa sababu mpaka kijijini mimi nilikuwa nakaa, walitokea kunipenda kijijini. Wakaamua mpaka baba mmoja akatoa nyumba akasema, mimi Heria nakupa nyumba tu ukae ufanye mambo yako kwa sababu umetusaidia. Mimi hata ni kama niko hapa, ule mji wa pale si unaitwa sijui unaitwa Kayanga ule, niko hapa nimelala, mchawi amepita kwako au anajaribu kuja kwako, mimi hapa nilipo nitanyanyuka, atanikuta naye asubuhi nimemshika. Haijalishi alikuwa amevaa vipi, yuko uchi. Nimedhalilisha watu wengi sana wachawi, na nimehamisha watu wengi sana wachawi, sababu kanuni ya nyumbani akikamatwa mchawi tu ni kuchomewa kila kitu na nyumba yake na vitu vyake na kuondoka. Kwa hiyo nikawa ni msaada mkubwa kijijini walivyokuwa wananiweka, lakini mimi hiyo hali nilikuwa naichukia.
Hebu tueleze sekta ya kuua ilikuwaje?
Sekta ambayo nilikuwa naifanya ya upande wa chawi, mimi nikaliambia, sio kwamba niliingia mimi kama mimi, waliniambia kipindi hicho naitwa Rashidi. Rashidi bwana, sisi tunataka utufanyie kazi, ila kabla ya kazi tunataka tukupeleke kwetu kwanza uone mazingira ya kule yalivyo. Sawa? Sema mimi siwezi kwenda, nitaendaje? Mimi siwezi. Akasema utaenda tu. Siku ya kwanza kwenda kule kuzimu nilikuwa nimelala. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa na gari yake. Mimi kusema kufundi kazi yangu mimi duniani nilikuwa nafanya kazi wa ufundi, mechanics wa magari, na ni dereva mzuri tu. Sasa yule baba alikuwa anamuendesha, alikuwa haoni vizuri. Sasa siku hiyo nilijaza mafuta kwake kwenye gari, sema nenda ulale na hiyo gari, asubuhi utanipitia twende wapi? Morogoro. Sema sawa mzee. Nikaenda kachukua gari, nikaijaza mafuta, nikalala naye nyumbani. Sasa asubuhi natakiwa tuamke saa 10. Mimi ile saa 9 nimeamka kwa sababu nilikuwa napenda sana mambo ya mazoezi. Nikaamua kwanza kufanya mazoezi ndani, kubeba vyuma, ndio ilikuwa yani kama sehemu yangu ya maisha. Nimemaliza kuoga, nimekaa kwenye kiti pale ndani. Lakini hayo maisha tayari sasa naishi mimi sasa, nishatoka nyumbani hapo. Basi nimekaa kwenye kiti. Siku hiyo nakumbuka alikuwa amenitembelea mdogo wangu. Nimekaa kwenye kiti, mdogo wangu akasema mbona unakaa wakati ndio muda umefika wa kuondoka? Kadi anavyoongea na mimi nahisi usingizi mzito sana ambayo sijakutana nao. Nikadondoka kwenye kiti, niliona nimelala kwenye sakafu. Nilipolala kwenye sakafu dakika mbili nyingi mimi nilinyanyuka. Ndio maana nataka niwafundishe kwamba mtu unasikia kwamba kachukuliwa msukule au imezikwa gogo, yapo. Ni kweli. Kwa sababu mimi nilinyanyuka alafu nikajiona nimebaki pale kwa kumfumba mwanadamu kwamba aone nimelala pale, kumbe kilichobaki ni gogo pale. Mimi mwenyewe nimeondoka. Mimi mdogo wangu nilimwacha ananiangalia nilivyolala, yeye akatoka akaenda chumbani, mimi akaniacha sebuleni. Kumbe mimi hajaniacha mimi, mimi nimeondoka. Ndio chanzo cha kuanza kazi za kuzimu, nikaenda kule.
Nilitembezwa sehemu nyingi nyingi, yani niseme labda kuzimu ni dunia nyingine. Kuzimu kuna mambo mengi mengi ambayo nikianza kuelezea itafika saa 2 usiku. Nitaenda kwa haraka haraka tu. Walinipeleka sehemu muhimu sana. Ya kwanza walinipeleka kwenye ukumbi ambako mimi nitatakiwa nikisha saini kukubali kufanya kazi nao, nitatakiwa kufunga ndoa, kwa sababu cha kwanza walichokifanya kwangu siwezi kuwaficha. Mimi kuna wazazi wangu hapa mlipo, na wazazi wangu, kuna wadogo zangu, lakini itabidi niwaambie kwamba mimi nilifungiwa na wanawake katika miaka yote kwamba nisije kuoa mwanamke wa kibinadamu. Nitakuja kuoa na wasi rizika na shilingi 100 unayoipata anayokubarikia Mungu. Ukipata shilingi 100 ambayo Mungu amekubarikia hiyo, toa 50 mletee. Usitamani hela nyingi. Usiwaone watu wanaoendesha ma VX, ma V8, mahali ya mahama ukawatamani, wana shida. Haleluya. Wana shida sana. Nikapeleka sema njoo tukuonyeshe utajiri ambao unauona duniani. Utajiri sio kwamba magari nayotaja yapo kule, hapana. Kuna pete za utajiri. Umeona? Hizo pete na zenyewe zina sekta, sio kwamba unapewa pete tu unaivaa. Hapana, kila pete ina miaka yake. Ndio maana unasikia kwamba mtu huyu alikuwa amekuwa tajiri, sasa hivi amenunua gari mbili, jamani amekufa miaka 2 tu. Kumbe yeye aliingia mkataba, alivaa pete ya miaka 2, mkataba umeisha. Hawana huruma wale. Ni sawa sawa na mtu ambao shawahi kujikopa katika mambo ya benki. Wanaokuja kukuletea hela zile za benki ni watu wazuri tu, mnacheka, wanakupa formula nzuri. Lakini siku ukifeli kurejesha, wanaokuja kudai ni watu wengine na sura mbaya sana. Mnalitambua hilo. Haleluya. Kwa hiyo kuzimu ndio ilivyo. Wanaopewa mikataba duniani matajiri, na nikasema kwamba nilipoona hali ile na waliomaliza mikataba matajiri wana shida kule. Hawafi. Kuu mnazika gogo tu. Yeye yupo yeye kama yeye mpaka muda wake Mungu aliyomwekea. Haleluya. Mimi niliumia sana baada ya kuona matajiri wanapata shida, wanalia, na kati duniani walikuwa na furahi. Kuna mandege ambayo anajua, ndege ambayo anaitwa tai, ndege makubwa, nani anajua? Ndege amezunguka, madege matatu yanazunguka mtu huyu mmoja, kazi yake usiku na mchana, usiku na mchana, anamdonoa mwili. Ye ni kilio, kulia kulia, na hamna msaada. Anaomba msaada, anambia wewe ulistarehe duniani, huku imeisha. Nikasema je, wangekuwa wanatambua haya kwamba huku kuna kitu fulani, wasingekubali. Nikawauliza, mbona watu wanakuja wanapata wakati kuna mateso ya hivi? Wakasema sisi tuna tofauti. Tamaa ya mwanadamu ndio inayofanya afike huku. Sisi hatumfuati, yeye ndiye anatufuata. Na hatuwezi kumuonyesha kilichoko huku. Tunamuonyesha ya juu tu ili afanikishe, baada ya muda aje huku kupata mateso. Iliniuma sana, iliniuma sana mno. Wakasema usiumie, wewe waache walivyo. Nikatolewa hapo, wakasema ngoja tukupeleke kwa Mungu wetu. Wewe unamng'ang'ania Mungu wako. Mungu gani ambaye umuoni? Sisi Mungu wetu tunamuona, shida zake ni hapa, ushuhuda ni hapa. Mnaweza sikia ambayo nataka niwafundishe kwamba unaona ushuhuda kama ushuhuda. Ushuhuda na kuzimu upo. Shetani anauja vizuri, ushuhuda upo. Lakini sasa ushuhuda wa kule ni live. Hapa unaweza ukatoa ushuhuda lakini wakakubali kulingana na maneno yako, lakini aidha labda unafurahisha kanisa. Umeona? Lakini sasa kule ushuhuda ni wa live. Unaona? Ushuhuda ukoje? Mfano kama mimi nilivyokuwa kiongozi wa maagent kwa wiki. Ndio maana nataka niwaambie kwamba siku ya Ijumaa jamani, watu wa Mungu, ihadharini, jiomba sana, ikiwezekana ifunge, ukivunje uombe. Ni siku mbaya sana. Siku ya Ijumaa kuanzia asubuhi mpaka kukamilisha masaa 12 ni siku mbaya sana. Ni siku kubwa sana kuzimu ya kupeleka marejesho watu walioko duniani. Na ni siku kubwa ya kutoa shukrani kule kuzimu na ushuhuda wote kule kuzimu. Nilijuaje? Waliwaambia kwamba sisi tuna siku yetu maalum ya kuleta sadaka ya watu ambao tumewapa utajiri duniani, kuleta sadaka zao. Unasikia kwamba mtoto anapeleka mtoto eza mke.
Kwa hiyo sadaka zao sio pesa.
Na
Sadaka zao sio pesa.
sadaka zao sio pesa. Sadaka zao Ziko hivi. Kwa mfano maagent wameagizwa dunia kwamba kila mtu anapewa sekta yake. Kwa mfano baba hapa ambao unaweza wote walivyo, nasema wewe kwa wiki hii kuanzia kesho inabidi ukawahubirie watu watatu, nataka Jumapili niwaone hapa. Kama kweli umepokea na kila nianze kufundisha niko na wewe, nenda kahubiri watu watatu uje nao Jumatatu, Jumapili ijayo, kila mtu aondoke zake. Kwa hiyo na kule ndo ilivyo sheria. Wewe fulani fulani, nenda kanisa lile, nenda kampofuta yule anayeomba. Kwa hiyo kila sekta siwezi kumaliza. Kwa hiyo sasa siku ya ushuhuda wanasimama na Mungu yuko pale. Amezunguka joka 7. Unaona?
Huyo Mungu anafanana
Majoka ambao siwezi kuhadisia jinsi walivyo. Huyo Mungu wao kama Mungu wao. Mungu siwezi kusema anafana. Mungu ana yule Mungu ana sura nyingi sana. Nilijaribu kuoji ambao walikuwa wameniopeleka kule majini. Wasema sisi Mungu wetu sisi na sisi wenyewe tunaoishi naye hatujawahi kuona sura yake rasmi. Ana sura nyingi sana. Unaweza ukaenda sasa ukakuta anafanana joka wale wale. Ukaenda ukakuta anafanana mtu kama mtu kawaida. Ukaenda ukakuta yani aonekani ni yani ni ukaangalia mara moja tu, kama ushawahi kuona watu wa holding wanaochomelea wale, huwezi kuangalia mara mbili. Kwa hiyo ndio unakuta mwingine mwingine anafanana vipi. Kwa hiyo mtu anatoa ushuhuda ameangalia chini. Unaona? Sasa siku ambayo ameamua kwamba leo aonekane, anakuwa katika muundo wa joka kawaida tu, linacheza tu na anaongea vizuri tu. Sasa siku ya shuhuda nilibahatika kufika, ingawa kipindi hiko nilikuwa sijawa mfanyakazi. Sasa nimepelekwa kushuhudia tu, kuona. Nikaona watu wanaotoa ushuhuda wanahangaika tu, huyu mwenye madumu, huyu mwenye nafsi za watu. Unaweza kwamba mtu kamwangusha, kaanguka mtoa kanisani, yeye duniani anatembea anamuona, lakini kumbe nafsi yeye yupo kule, anaenda kushuhudishwa, anaonyeshwa kwamba Mungu wangu nakushukuru. Shuhuda huko hivi: Mungu wangu nakushukuru kwa yale yote uliyoniagiza katika wiki. Nimeweza kulingana, kila mtu anashuhudia jinsi alivyoagizwa kazi yake. Kama wewe uliambiwa wewe wiki ijayo Ijumaa leta vidumu 6 vya damu vionekane pale, ndio kila mtu anatoa ushuhuda wake. Ushuhuda unaanza hivi: nakushukuru Mungu wangu kwa siku ulizonipa kufanya kazi yako Mungu. Nimeweza kusababisha ajali 3, nimeweza kupata madumu 6 ulioniagiza ya damu. Haya hapo. Anapigiwa makofi, lakini makofi hayapigwi kwa hivi. Makofi yanapigwa kinyume nyume hivi. Anatolewa, anawekwa pembeni na madumu yake. Huyo kamaliza. Mwingine aliyeagizwa kanisani, nakushukuru Mungu wangu, nimeweza kuwaangusha waombaji waliokuwa wanaharibu kazi yetu hapa wawili, ambao nimeweza kuwapata ni hawa. Asemi nafsi, amesema nimewapata, nimehawa hapa, wako pale wanadamu kabisa, lakini duniani amebaki yupo tu. Ni yupi? Leo kaja kanisani, Jumapili, Alhamisi aji, Jumapili aji. Kila ukimpitia anakuambia leo najisikia vibaya, nitaenda Jumapili ijayo bwana, kwanza leo kuna wageni. Nenda bwana, nitaomba tu hapa hapa. Huyo sio yeye, tayari ishashindwa, tayari nafsi yake iko kule. Ukikuta mweu, baba mweu kaweuka, yani unavyoleta kama watu. Unajuza hapa, nilimshuhudia mama mmoja hapa, nipo kwa bibi pale, ambao hajaniona, niko kwa bibi pale ndo nikofikia. Nikamshuhudia, akamwambia mama, huyu mtu usimpeleke nyumbani na wala usiumize wala usimpige, huyu hayupo. Ili uweze kumponya yeye hawezi kujiponya, huyu nafsi yake ipo kuzimu. Cha msingi wewe simama, wewe utaje majina yake makuu matatu, utoe nafsi yake irudishe, ndo kunyang'anywa kwa ibilisi. Anapotaja majina matatu kwa kutumia nguvu ya Mungu, nafsi yake inanyang'anywa pale alipokuwa amewekwa, anarudishwa duniani. Lakini uwe na ufahamu na uwe umesimama, kwa sababu ibilisi ana nguvu nyingi sana, mateka yake ni makubwa sana. Akishashika nafsi ya mtu kuja kuitoa ni kazi kubwa sana, mpaka ufanye kazi. Basi nikaona ushuhuda wa vile. Mmoja akatoa ushuhuda akasema, nakushukuru Mungu wangu, nimeweza kumwangusha mtumishi wa Mungu ambaye anasimama zamani, ambaye anawafanya watu watubomolee vitu vyetu, waharibu, watunguze, nimeweza kumwangusha. Akauliza swali, umemwangusha vipi? Anasema, akatoa ushuhuda kwamba jinsi alivyomwangusha. Kwa sababu mchungaji kama mchungaji anavyoangushwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo yule anavyotoa kwamba nimemwangusha mchungaji, anautolea maelezo, umemwangusha vipi, ili na wale maagent wa kule kuzimu wajifunze, kama unavyoona hivi na waeleza.
Alitaja hivi, asema mimi baada ya kufika pale kwenye kanisa niliingia nikaona wale wote siwezi kuingia kwa sababu kazi yangu ni kwa yule mchungaji. Kumbe yule mchungaji kwa wanakwaya wake, ndio maana mimi nilikuwa nawaambia sema, mchungaji msione sisi tunapata na majaribu, nyinyi hamna majaribu. Baba ana shida, anatafutwa kila sekta. Na naweza nikawaambia kwamba katika wachungaji ambao mimi niliwasaka mimi kama mimi kwa mkono wangu kwamba nawasaka duniani na majina na picha, siongei kwa sababu ya sifa, kwa sababu na shida nimefika hapa, au siongei kwa kufaidisha au kumuinua baba, hapana. Naongea kile kitu ambacho fikiria kuja kutoka kule Sumbawanga nikaja Mbeya nikaja mpaka hapa. Nimeshaingia makanisa mengi sana, umeona? Lakini jiuliza kwa nini nimefika hapa, mpaka mimi nilikuwa najiuliza. Lakini kwa majina ambayo nilikuwa nayaona kule na ambayo makanisa ambayo nilikuwa nayaingia, sikuwahi kuona picha ya baba huyo.
Amen.
Msishangilie tu kwa furaha, shangilia huku mkiomba, kwa sababu ni kazi na ni hatari kubwa, sababu nafuatiliwa sana. Sikuwahi kumuona kwa wachungaji ambao nimekutana nao.
Ulikuwa unaona wachungaji huko chini?
Na
Ulikuwa
naweza wakasema kweli nilikuwa naona, kwa sababu iko hivi. Mimi cha kwanza nilipofika hapa nilikuwa sijui kama kwanza nitakanyaga hapa, kwa sababu safari yangu kutoka Sumbawanga mpaka kufika hapa ilikuwa ya misukosuko sana mpaka kufika hapa. Na huyu aliyenielekeza kufika hapa alitumia simu yake mambo ya YouTube akanionyesha, akasema wewe umezunguka wachungaji lakini huyu ushai kufika. Sikukuona kwenye video, katika ushuhuda na katika matamshi ya uombaji ndio nilipogundua kwamba huyu yuko mbele za Mungu. Nikamwambia yule kaka, akasema ningekuwa na uwezo ningefika kwenye ile kanisa ningepona, kwa sababu nasikiliza matamshi yake na matamshi hawa ni tofauti, kwa sababu walio wengi mimi walikuwa wananikuta kule wanachukua nguvu,
wachungaji wanaenda kuzimu, wanachukua nguvu,
na wanachukua nguvu kwa ajili ya kutosha wanadamu ili wapate watu watajiri kufanya biashara yao.
wanachukua pete, wanachukua vitu gani?
Nguvu wanazochukua kuna aina nyingi. Anaweza akapewa sharti tu, kwa sababu kuna wanadamu ambao sasa hivi wanakariri kwamba shetani aligundua kwamba wanadamu sasa hivi wameisha kariri kwamba akimwona mchungaji anapeta mkono wa kulia, huyu anatumia nguvu za giza. Oh, sijui ana kitambaa anatumia nguvu za giza. Ilianza sekta hiyo. Ilianza, lakini baadaye wanadamu wakagundua baada ya kufundishwa. Ibilisi naye akakaa kikao akasema hapana, wanadamu sasa hivi wanaenda kutugundua. Tuwape wachungaji wanaokuja huku, tuwape masharti tu. Kwa hiyo anachofanya mchungaji ni kusimama yeye kama yeye. Ila masharti yao ni kwamba anavyotamka kwenye jina la Yesu asitamke neno moto.
Sitamke neno moto.
Yakitamka neno moto, moto unafanya kazi kweli katika ulimwengu wa roho kuzimu. Ukimaanisha
Amen.
usitamke. Yaani kama unataka kuishi nao kule kufanya kazi zao usitamke. Jitahidi sana, na mchungaji anajihadhari sana juu ya hilo. Hata tamka kwa jina la Yesu. Na kitu cha pili wanakuambia asiwe mpekuzi wa Biblia. Asiwe mpekuzi wa Biblia. Akifika tu, ndio maana unaweza kukuta naingia kanisani. Leo mwalimu tulikuwa madarasa amefundisha naye karibu mimi ndani ya nafsi nikasema kweli. Amefundisha naye kwamba machungaji walio wengi utakuta kuna kwaya zaidi ya 7 8. Kwaya watoto, kwaya wazee, kwaya kama ya bibi uliyekuwa umemsimamisha hapa naye eti wanaimba bibi vijana, anaimba vijana wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi cha kwaya. Kwa mfano kuna kanisa moja linaloitwa Mito ya Baraka pale Jangwani Dar es Salaam ambao washawahi kufika. Unaosikia wasanii wakina Rose Muhando, Bahati Bukuku, Mathabata, kama wako kwenye tamasha zao, siku ya Jumapili ndio ibada tu. Mchungaji anasema leo watumishi waimbaji wote wapo, kila mtu aimbe albamu moja moja. Kwa hiyo nyote mnakaa kwenye viti mnasikiliza albamu ya moja baada ya mwingine. Hamna neno, hamna kufunguliwa Biblia.
Anasema Bwana akaniongoza leo ifanywe hivi. Mmemaliza ibada, ametoa sadaka nyumbani. Watu wanashuhudia, nimemwona Bahati Bukuku, oh nimemuona Masanja, oh nimemuona Boni Mwaitege. Ibada imeisha. Umeona? Lakini sasa baada ya hayo masharti,
Ngoja kidogo. Kwa hiyo ukienda kule mchungaji unapewa masharti kwamba usitamke neno moto au choma,
na usiwe mpekuzi wa Biblia.
usifunue Biblia, uwe tu unahubiri baraka tu.
Yaani we ni baraka, utajiri, yani maskini yote unampinga, alafu anahakikisha anaweka sharti ndani ya kanisa. Sharti iko hivi, ambao wanajijua Mungu alivyoniongoza kwa siku ya leo, ambaye anajijua ana laki moja moja kae viti vya mbele, ili Mungu azidi kumuinua. Na yule ambaye ili wewe anamwambia na wewe uwe na wivu, kwa nini nakuweka viti vya mbele? Kwa utawaona wenye laki wote wanakaa mbele, wenye 50 pale, wenye laki 10,000 pale, wenye 5,000 mwisho. Alafu anaanza kuwachamba wale wenye 5,000. Huyu amepataje laki moja? Wewe unapata 5,000. Ina maana nasimama madhabahuni bure. Mungu naye muomba akufanyie kazi. Badilika, shangilia watu Umeona? Lakini neno Biblia nayo ipo, lakini haipekuliwi. Akisema ipekua, atapekua sehemu ambayo inaongelea swala lile lile
La utajiri.
la utajiri, jinsi watu wanavyoinuliwa. Wewe unakaa katika wokovu uko hivi, wewe maskini. Yaani anahubiri mambo kama haya na miujiza ya maajabu. Basi
Wanatumia na wanaotumia maji na mafuta.
iko hivi, hayo bado anaendelea. Masharti kama haya, huyu amepekea sharti la hivyo, katoka, karudi ni akifanya kazi zake, mradi azingatie. Wa pili unakuta watatu labda kapewa sharti kwamba wewe hatutaki ili uteke wanadamu, tunahitaji wewe utuletee nafsi za watu ulionao kanisani. Sisi wenyewe tutakuwa wachambuzi kwamba huyu sio wa kwetu, mrudishe, huyu wa kwetu tukae naye. Ndio staili ya mafuta. Anavyokuambia leo ni siku ya kupakwa mafuta, anachukua nafsi ya kila mmoja mmoja anapeleka kuzimu. Na unavyosikia mafuta, labda niwaonyeshe masuala ya mafuta, sio mafuta ya kula unayoyajua wewe. Hapana. Lakini kwa macho ya roho wewe, kwa macho ya nyama utaona kwamba ni macho ya mafuta ya kula tu kawaida. Lakini ni mafuta ya watoto wachanga wanaopelekwa katika kutolewa sadaka kule kuzimu. Wananyonyewa wale mafuta, yanatengwa kwenye diaba, ni kubwa kama dramu kubwa nalijua. Yamewekwa kwa ajili ya wachungaji ambao wako duniani wanafanya kazi zao, wanatambua. Kwa hiyo kule mafuta yakiisha, anashuka anaenda kuchukua. Na yaishi kiharaka haraka hivyo, kwa sababu kupakwa mafuta sio kila siku. Hapana, anapangiwa yeye kama yeye.
Ngoja kidogo. Kwa hiyo akija kuchukua mafuta ya maisha, wale waliopakwa ndio anachagua sasa, anapeleka wapeleke mafuta.
Yeye sio yeye, yani sio kwamba anawachagua wale watu. Yeye mwenyewe yakiisha mafuta kule kuzimu anaitwa, anaenda. Si kuna vikao vya wachungaji, yani kila sekta, yani vikao tofauti, wanakaa wachungaji wote ambao wanatumia sekta ya mafuta, wanaotumia sekta ya chumvi, wanaotumia sekta ya tambaa, wanaotumia sekta ya maji. Umeona? Kwa hiyo wanaitwa, wewe wa mafuta yameisha, ndio yameisha, anapewa. Jumapili ijayo watangazie, Jumapili ifuatayo ni kuwapaka mafuta, kwa sababu tunaona kuna sura ngeni, kuna wageni. Alafu bado hapo hapo kwenye kupakwa mafuta kuna sadaka maalum inaandaliwa kwa ajili ya kupakwa mafuta. Kuna sadaka maalum, sio kwamba unapakwa mafuta unatoa sadaka za kawaida zitatolewa, lakini kuna sadaka maalum kwa ajili ya mafuta kupakwa siku hiyo. Kwa hiyo anapotangaza Jumapili kuna kupakwa mafuta, andaa sadaka yako, kila muumini uje, jinsi machungwa ulionayo, shida na taabu ulikopitia, njoo na laki moja moja au njoo na 50,000 50,000, Roho alivyoniongoza kwa ajili ya kupakwa mafuta. Mungu anaongea mara moja, arudi kafunga. Kwa hiyo wewe utajua utauza nini, utajipiga piga vipi upate 50,000 kwa ajili ya kupakwa nini? Mafuta.
Na pale atakaposimamisha pale madhabahuni, mnapangwa mstari, anapaka mmoja baada ya mwingine, anapaka mmoja baada ya mwingine, paka mmoja baada ya mwingine. Nafsi hizo zinachukuliwa. Yeye pale anakuwa juu. Isipokuwa anakuambia we tuletee tu, si tutakuwa wachambuzi wenyewe. Kwa anapowachambua paka mafuta kamaliza, yeye anajua tayari ameshafanya kazi. Kule kuzimu nafsi zote zinakuwa pale pale. Ambaye ni wa Mungu ambaye ameenda, kwa sababu sisi tunatekwa pasipo kufahamu. Mpaka uikute kweli kama iliyosimama Kanaani ambayo nilikuwa sijawahi kukutana naye.
Hebu ngoja kidogo. Hebu tusikizane vizuri. Anasema kuna sekta ya wachungaji, kuna categories kule chini ambazo kuna category ya watu wachungaji wanaotumia mafuta wana sehemu yao, wanaotumia vitambaa, wanaotumia maji, wanaotumia pete, wanaotumia takataka zingine za makorokoro.
Tumia chumvi.
Kwa hiyo kunakuwa na vikao maalum, mnakutana wote kuzimu na wanajuana.
Kwenye kikao. Kwa kikao mnakuwepo mmoja, isipokuwa mgawaji wanakuwa tofauti, wagawaji wanakuwa tofauti.
Wanajuana juana kwamba sisi tuko hapa.
Wanakuwa wanajuana vizuri.
Wanajuana vizuri.
Wanajuana vizuri sana. Sana, wanatambuana. Na sasa shangaa Ibilisi alivyo mjinga, anachokifanya.
I say.
Si nimewambia kwamba kuna shida, watu wanalia, wanahangaika, wanateswa. Lakini wao hawawezi kukwambia kwamba tushawahi kuona mtu analia wala anateswa. Mahali mazingira wanayowekwa wanafunikwa tu, hawajui kilichoko kule.
Wanaweka mahali pazuri.
Wao wamekaa tu, wanaona sehemu nzuri tu hapo kwenye kikao. Wanakaa wanapewa vitu kama hivyo. Nikaonyeshwa sehemu hizo. Nikatolewa. Wakasema umehakikisha hali hii? Wewe unavyotupiga unaenda kwa maana kipindi hicho mimi nilikuwa nahangaika kweli baba, nilikuwa naenda kwenye makanisa. Lakini kila kanisa ninayokwenda nitaambiwa ukija kumuona kwanza namshukuru Mungu kukuona. Kila nikienda hapo nina tatizo, shida, yani ninabanwa baada ya vituko ambavyo kwa nafanya, nasema mimi nakimbilia kanisani. Pamoja na kutoka kanisani napata mateso. Lakini kuna makanisa ambayo kwa nikienda, yaani naenda natoka nilivyorudi hivyo hivyo, sipigwi, sifanyeje. Umeona? Isipokuwa ananiambia wewe hujui labda ulienda kupumzika tu, ulienda kwa wenzetu pale. Unaona? Ndio maana hawajakuombea, hujafanyaje. Mimi nikutana na mchungaji mmoja, nitamhifadhi. Nilihangaika sana, niliandika barua karibu zaidi ya 8. Namtafuta yeye. Kila Jumapili naenda na barua. Kila Jumapili naenda na barua. Mpaka sijui alisongwa, kila siku jina langu, jina langu, jina langu. Akaniita siku moja ofisini, na ilikuwa ni sio siku ya ibada. Niliambiwa siku ya Jumapili kwamba wewe kesho Jumatatu njoo hapa kanisani uonane na mchungaji. Kaenda kwa mchungaji Jumatatu, nikaja nikiwa nashaka sema huyu kama amenisikia hapa tatizo langu limeisha. Nikafika pale ofisini nikakaa. Bwana Yesu asifiwe, akanisalimia na mimi nikajibu amina. Nikamwambia nimefurahi sana kukutana na wewe katika siku ya leo. Nina shida kubwa na samahani kwa usumbufu ambao umejitokeza juu ya kukutafuta wewe. Akasema haina shida. Una tatizo gani? Nikamweleza mwanzo mpaka mwisho, akanisikiliza. Alichonijibu huwezi kuamini. Songee kwa siku. Akaniambia wewe una neema kubwa lakini unaichezea. Una neema kubwa lakini unaichezea. Akachukua Biblia, akafungua kitabu. Alipofungua akasoma. Akunitajia ni kichwa gani, angenitajia kichwa changu ninavyokijua mpaka leo ningejua. Hakunitajia. Akasoma akasema, alinitamkia neno kwamba nalikumbuka mpaka hapa nilisikia kwamba linatamka kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe umepewa maarifa ya kufanikisha. Hivi unataka kuishi maskini? Hapana. Nikajibu hapana. Hivi unataka kuombaomba, ukae ombaomba tu? Hapana. Hivi jiulize, au wewe walioko barabarani au mateja wanaopiga madebe barabarani, ina maana hao watu hawajawaona kuwavaa yakakuvaa wewe? Na huo utajiri nao kuonyesha vitu unavyofanya. Ina maana wamekuona wewe tu na nini? Tumia akili. Aliniambia tumia hivyo hivyo, tumia akili. Toka hapo ulipo. Toka Hapo ulipo. Cha msingi vitu utakavyovipata, tumia akili pia uweze kunyanyuka, toka nende juu, ondoka. Na anachokusisitizia Roho wa Mungu, tunavyoongea hapa, ananiambia hivyo, tunavyoongea hivi, Roho wa Mungu ndani yangu ananishuhudia na ananiambia kwamba hautakuja kufanya kazi ya wanadamu, nenda. Nikamwambia kwa nini? Maana nilikuwa mtu wa kupekua sana. Nikamwambia kwa nini unamtamkia mambo kama hayo? Asema sikiliza, kuna sauti ya aina hizi mbili. Kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya Ibilisi. Akasema sasa nitaitambuaje? Asema mimi ninachokwambia hiyo sio sauti ya Ibilisi, ni sauti ya Mungu mwenyewe. Utoke, anakupa njia jinsi ya kutoka. Ukishatoka yeye atasimama, yeye kama yeye atakupigania katika utajiri wako.
Kwa hiyo
Sikurudi katika kanisa hilo kwa sababu
anakuambia ufate masharti yale uwe tajiri.
nifuate masharti niwe tajiri. Na maana na mimi nataka kukaa maskini. Moja, sina baba, sina mama, ndugu ameniacha.
Sikiliza, sikiliza kidogo, subiri kidogo. Sikiliza watumishi mnaonisikia. Anachoeleza huyu mtoa ushuhuda hapa, wako wachungaji wamezagazwa nchi nzima, dunia nzima. Wanafanya maombezi kwa kutumia vitu, fagio, mchele, matunda, maji, mafuta, na wanayatetea. Na wengine wachungaji ni wa kiroho, wanasema ni wa kiroho, lakini wanatetea vitu hivi pasipo kujua. Hawana elimu ama wanayo, lakini wanaopotosha watu kwa kusudi. Na ndio maana wanachukia sana kanisa la Kanani, kwa sababu tunaweka vitu vyote wazi kama anavyozungumza huyu baba mahali hapa. Kokote mnakokwenda mnatumia mafuta, maji. Mkikuta kanisa lolote unatumia mafuta, maji, sabuni, matunda, msiingie. Msiende kuombewa hapo, mnaenda kujiorodhesha katika orodha ya watu wa kuzimu. Mtakuja kuchinjwa, mtachukuliwa. Kwenye makanisa yanatokea vifo vingi sana, lakini mnaenda wenyewe kujisainisha pale. Ukiwekwa mafuta, nafsi inachukuliwa. Kanyaga mafuta, kanyaga maji, vitu vyako vyote vinaondolewa. Hata utajiri wako unaondolewa. Magonjwa yale yatakuja mara saba kuliko mwanzo. Tusiende huko. Hata ukuta mchungaji anatetea we kwenye radio, kwenye radio, kwenye nini, kimbia. Usalimishe nafsi yako katika jina la Yesu. Sema amen Kanani. Tuendelee, tuishie hapa. Hamjachoka? Sikiliza. Kwa hiyo Bwana Joel, wewe ulifanya kazi za kuua, uliua watu?
Mimi niliua, lakini katika kuua kwangu mpaka nafsi inaniuma ilikuwa kuua hivi baada ya kupewa uongozi.
Ndio.
Sasa mimi nashangaa. Mimi niliwauliza kwa nini mnanipa uongozi wakati sijasaini, na wakati watu wanaokuja huku naona wanasaini kwenye hiki kitabu, kitabu kile kikifunguliwa hapa hapatoshi. Ukubwa wake ulivyo. Na anayekifungua kile kitabu ni mtoa adhabu. Yupo kule, ni mtu huyo mmoja tu ambaye mimi kwa muda ambao nimekaa kule nilibahatika kumuona mara moja, lakini siwezi kuambia sura inafananaje. Kwa mara ya kwanza mimi niliona mkono tu ndio unakuja kuchukua kitabu unarudi anakokaa. Lakini mkono wake, pete yake, yani pete anayoivaa, tunaweza tukajipanga watano alafu tukapita kabla hatujapita sehemu yoyote. Imesimamishwa hivi pete yake anayoivaa kwenye kidole, upana alionao ndo mtoa adhabu yule. Mtoa adhabu anatoa adhabu sekta zote. Mganga amekosea masharti aliyoambiwa kule duniani afanye, akipelekwa yeye ndiye anayempokea. Tajiri ambaye amemaliza mkataba wake akijua kwamba anaenda kustarehe, anaenda kupata shida, yeye ndo mtoa adhabu. Yeyote yule, yani yeye ndo mtoa adhabu, yeye ndo kazi yake kule. Basi wakaniambia wewe wakanipiga kiganjani. Nasema si hiki kiganja nachokupiga hapigwagi mtu ovyo ovyo, ila kwa nguvu ulizo nazo, kwa jinsi ulio nyota yako ulionayo, tunakupiga kiganja hiki ili ukafanye maajabu dunia mpaka mtu ajishangae. Sasa akajua maajabu gani? Wakasema utajua wewe. Sasa sikiliza maajabu yenyewe duniani. Simerudishwa duniani sasa. Baada ya kurudi duniani kuona yale, nikakaa nyumbani. Nikajiuliza hivi maisha yangu yatakuwa mwisho lini? Hapo matatizo yangu yote ndugu mimi wa maisha, mpaka kusema kweli baba, mpaka sasa mimi tulizaliwa watoto 6 katika ukoo wetu.
Watatu wakafariki, ambaye mmoja wapo ndio yule dada aliyechukuliwa nayo mapepo. Tukabaki watatu, lakini wawili, dada yangu na mdogo wangu, mpaka sasa hivi hawajui kama mimi ni mzima au nimekufa, na mimi sijui kama wapo au hawapo. Ndani ya miaka 18 niliyomaliza hatujuani. Na wao walinikana mbele ya wanakijiji, tumeweka mkutano kama mkubwa. Sisi huyu hatumtaki kwa sababu amekataa kuwa tajiri kutuinua sisi. Hata kama angesimama kwenye Uislamu, kwani kuna tatizo gani? Lakini angepata hela angetusaidia sisi, hatumtaki, hatumjui, aenda afie huko. Na mimi nikasema mimi kama kufa, hii ni ardhi tu, nitakapofia popote tu, najua sintoliwa na ndege, watanizika, hata serikali inazika. Kwa hiyo nikaondoka nyumbani, nikawa mtu wa kwenda. Sasa angalia kwenda kwangu. Lakini kipindi hiko nishakuwa na fani yangu. Hakuna kampuni ambayo nilikuwa naingia nakuta watu wameshika mabahasha wamesha sota wiki mwezi, lakini mimi naingia kwa siku hii moja tu. Vyeti vyangu vya kawaida tu, form 4, na yenyewe nilisoma kwa shida, siwezi kuficha, nilipata failure kulingana na matatizo. Nikaenda garage, labda huko ndio pass. Wanaga kwa tunahitaji watu kama fundi, kumbe huko upande wa engine na gearbox na wiring umejikita vitu vyote vitatu. Hapo hapo kesho wakwambia njoo. Kesho naenda nafanya. Sasa nianze kufanya kazi sasa. Yaani vimeniharibia hela nyingi sana. Nikifanya kazi, nilikumbuka mara kwanza nimepewa gari niwe tandiboy. Gari ilikuwa inapigwa transit. Tunaenda Rwanda, Burundi, Zambia, Sudan. Nikipewa ile mileage ya kwamba ya kunisaidia njiani, nikibatika kurudi nyumbani kwamba nimefika Iyadi, tumepaki gari, nina hela mfukoni na shilingi 5,000. Tunako kwenda gari yenyewe na vitanda viwili. Sikuwahi kulala guest, labda dereva wangu ndiye alikuwa analala guest. Nalala kwenye gari, nalinda gari, sinywi pombe, sijihushishi na wanawake, ndio hivyo kimchafungiwa kabisa. Sina, yani nilikuwa ni mimi kama mimi, lakini hela nachukuliwa. Wananiambia nikikaa tu ikifika saa 7, yani kuanzia saa 6 kuja saa 7, hata kama tuko kwenye gari tunatembea mambo ya kukesha ya usiku na gari, dereva sina mawasiliano naye. Ataona ananyanyuka naenda nyuma ya kitanda, anasema najisikia vibaya nalala. Kumbe mimi nishaondoka, yeye anaondoka mwenyewe, mimi simo kwenye gari. Ikishafika saa 6 na saa 7 usiku, naenda kuambia wewe hela tumezichukua makusudi, ili ukichoka na hii hali utatufata na utasaini kwenye kitabu ili uweze kufanikisha. Na siku utakaposaini kwa kazi ambazo umeisha tufanyia, tutakulipa kwanza malipo ya kazi yote uliyotufanyia, halafu ndo tunaanza kukuajiri upya kwa ajili ya kazi ambayo umesaini sasa. Kwa hiyo ninachowaambia wana wa Mungu ni kwamba nimefanya kazi lakini hela ilikuwa inaondoka. Nikishika 50,000 siwezi kuwalaumu mabosi. Nikishika 50,000 amenipa kutoka ofisini, kufika nyumbani na 5,000 sijanunua kitu, au nina 10,000. Nafika na ikifika saa 6 tu, wewe usiwaze, tushakwambia hela tunachukua sisi. Ukichoka hali hii utatufata. Nikasema je, ningekuwa nimeoa na mwanamke tungegombana kila siku, angesema wewe unaonga, kama uonge unakunywa pombe, unaenda kufanya kazi unarudi na hela hii, kila siku unalia hela hela, unakuwaje? Umeona? Kwa hiyo akawa ndo maisha yangu. Kazi sasa ndio kwa nafanya baada ya kurudi duniani kwa kazi zao, baada ya kupewa nikawa mtu tofauti. Yaani mtu tofauti kabisa. Na mimi yani nifika tu nikajitambua. Nilikuwa nikiinama hivi. Si niko hapa labda nimesimama hapa panaitwa Kishao, nimesimama Kishao.